Tuko hapa kwa ajili ya kujumuika nanyi, especially huu ni mwaka mpya, tumekuja kwa ajili ya kuwatembelea na kuleta chochote tulichokuwa nacho. Na mimi hili swala la madawa na yani limeliingia muda mrefu, yani sijaanza leo, tumeanza kwa Chidi Benz na mme wangu. Mimi ndiye nilimshauri nikamwambia, hebu msaidie huyu kijana. Unajua hakuna kitu kibaya kama unapoona ndoto inapotea, yani inauma, asikwambie mtu. Yani you feel like kwamba yule ni kaka yako, alafu mwisho wa siku yeye ndo anakuja kuwa wewe tegemezi kwake. Umeona? Kwa hiyo kama mtu anakuwa ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe, alafu ukaona kabisa ndoto yake inazimika, yani kama kuna hatua yoyote ambayo mtu unaweza ukaichukua, nadhani ilikuwa ni muda sahihi sana wa mimi kufanya. Kwa hiyo ilinigusa kwa sababu mimi pia ni mama, mimi pia ni dada kwa upande mmoja au mwingine. Na vile vile madawa ya kulevya ni kitu ambacho kila mmoja wetu hapa imemgusa. Umeona? Kwa hiyo kwa kuwa yani ni kitu ambacho sio kigeni kwetu, nikaona nadhani ilikuwa ni wakati mzuri wa mimi kumshauri mwenzangu na kumwambia hebu tuanze na mwenzetu. Sema ndo hivyo, ikaenda mambo yakawa kama ambavyo yalikuwa of course kwa Chidi Benz, lakini nikaja nikaona tena Hawa mtoto wa kike, yani alikuwa na kipaji pia kingine. Of course lazima utaangalia sehemu hii ya arts actually, kwa sababu ndio sehemu ambayo imekuzunguka, umeona. Kwa hiyo ikanigusa kwa sababu nimemwona msichana mdogo alikuwa anapotea, umeona. Na katika hali ambayo alikuwa nayo, kuna watu walijitokeza, wale ambao wako India wakasema wako tayari kuweza kumsaidia, umeona. Na pia nani tukamshirikisha Diamond, akasema yuko sawa, anaweza akasupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu pia Diamond alitoka naye Hawa kwenye mambo yao huko ya kazi na nini. Kwa hiyo nikaona ya ni kitu kizuri ambacho waliamua kukifanya, kwa hiyo ya ilinigusa. Na pia da pili hapa tulikuwa tunawasiliana naye sana tu katika kumsaidia Hawa mpaka anaweza alipofikia leo hii. Yaani tumefarijika sana kwa sababu kama angerudi ingetuuma. Unajua tumepoteza hela nyingi na mwisho wa siku unakuja unaambiwa labda mtoto amerudi tena kule kule, umeona. Kwa hiyo in one way or another, yani ilitugusa kwa namna hiyo, then tukaamua kusaidia. Na nilipokuja kupewa taarifa, kupewa mwaliko, Abi alinishirikisha akaniambia kama kuna unaweza ukapata nafasi, can we go there na nini, tukajaribu kutoa chochote tulichokuwa nacho. Nikasema kwa nini nisiende, kwa sababu kwanza tunaenda kumtembelea Dapili ambaye amejitolea kwa miaka yote hii kusaidia vijana, nguvu kazi ya taifa of course, unaona. Kwa hiyo ni watu ambao kama isingekuwa haya matatizo walikuwa wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya ambacho tungekitarajia, umeona. Kwa hiyo nikasema ni vizuri mimi kuja hapa kushirikiana na wenzangu kwa ajili ya kuja kutoa hii faraja ambayo tuko nayo hapa. Nashukuru sana, mmetupokea vizuri. Yani sikutegemea, yani tumepata moyo niseme, kwa sababu unajua hamna kitu kibaya kama mtu kukubali hali yake. Kuna watu wengi sana wako mitaani ambao mtu ameharibika na kitu lakini hakubali kwamba nimeharibika. Yaani yeye anajiona niko sawa. Uongo jamani? Ya, kwa hiyo hamna kitu kizuri kama mtu kwanza kujikubali kwamba nina hili tatizo, na ndio kitu ambacho tumekiona hapa. Yaani vijana wengi wamelikubali tatizo lao na wako tayari kusaidia na wengine kutoka kwenye haya matatizo. Kwa hiyo yani hii kitu imenitia moyo, sio siri, nilikuwa nimekaa hapa wakati wanatoa ushuhuda, nilikuwa nakaribia kulia almost. Uliniona? Ya, nililia, so imenitouch kwa sababu mimi ni dada na ni kitu ambacho tunakutana nacho yani katika jamii yetu. Yani watu wote lazima, kama sio dada yako, sio kaka yako, utakutana na mtoto wa rafiki yako ameingia kwenye hii shida au mdogo wake na rafiki yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetugusa na ndio maana tumeamua kujikusanya kwa hiki tulichokuwa nacho kidogo, tumeamua kukileta. Kwa hiyo tunaomba mkipokee na tunashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Mungu awabariki sana katika kuziendea ndoto zenu. Asante sana.